Leo Busia kuna wale ambao wamefukuzwa wabunge wa Jubilee. Je, hiyo inaashiria kuwa wananchi wanafahamu demokrasia ni nini? Busia in Teso. It was yes, Mheshimiwa Shebesh, Emase and Laboso. Okay, just a minute. Karibu mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi, ikiwa tunazungumzia hatua inayosemekana kufanyika hapo kesho, hatua inayoongozwa na ODM kuhusiana na maandamano kupinga visa vya ufisadi humu nchini. Katika studio zetu hapa katika ofisi zetu za Mombasa Road tuko naye Mheshimiwa Millie Odhiambo, mbunge wa Mbita, na katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi tuko naye mbunge wa Dagoretti Simba Arati. Tukianza na wewe Mheshimiwa Odhiambo, labda unaweza kutueleza kama hakuna namna nyingine ya kupinga vita dhidi ya radha ya kupinga ufisadi ila kufanya maandamano.
Asante kwanza, na nimeshukuru kama vile nimefika hapa. Ningetaka kusema ukituona kama upinzani, kama tumefika kiwango cha maandamano, inamaanisha tumejaribu na tumechoka. Hata sio sisi peke yetu, Wakenya wamejaribu, wamechoka. Na ni Wakenya kutoka kwangu Mbita, tuko na mpaka wa Tanzania na Uganda, mpaka wa Kenya huko Coast, mpaka wa Kenya Nyeri. Juzi niliona kama kuna kijana mmoja alichapwa na polisi kama alikuwa anapinga maneno ya ufisadi. So ukiona tumefika kiwango hii ni sababu tumechoka, kama Wakenya tumechoka. And we are the voice of the Kenyans kama upinzani.
Lakini kuna wale ambao watasema kuna katiba ambayo pia inatoa nafasi za kuchukua hatua zingine ila maandamano. Kuwa maandamano sio tu kitu ambacho kimetajwa kwa katiba.
Maandamano iko kwa katiba, na ninajua vile mimi ni mojawapo tulitengeneza katiba.
Na mnasema ndio iko kwa katiba.
Na kuna namna zingine tumejaribu tangu tuanze parliament.
Lakini kuna namna zingine.
Tuliingia parliament 2013.
13.
Sasa ni 2016. Na ufisadi, ukiangalia ufisadi ya hii serikali inashinda ufisadi ya all the governments combined tangu independence. So hatuwezi kukaa kama Wakenya wanakufa juu ya njaa, juu ya kukosa dawa ya hospitali, wamama wanakufa, watoto wanakufa, na si tunangoja tuende tuongee nice things. Vile uliona Deputy President amesema, alikuwa anamwambia Anne Waiguru aendelee tu akicatwalk. Sisi hatutaendelea tukicatwalk. We mean business. We are the alternative government. Kama wameshindwa, juzi uliona kama president amesema ameshindwa. Kama ameshindwa ndio sababu tuko na opposition. Kama huwezi, take a step aside, tuanze kazi.
Naam.
Sisi tuko tayari kuanza kazi. Yeah.
Na kuna wale ambao watahisi kuwa wakati ambapo upinzani unaandaa maandamano kunakuwa na vurugu, kuna biashara zinasimama. Je, unaweza kusema nini kuhusiana na maandamano tunayotarajia hapo kesho?
Hiyo ningesema ya kuwa polisi hawajui kazi yao. Ukiona jana walipiga, niliona two items jana. Coast walipiga rafiki yangu Idris, na hata hakuwa na ameenda maandamano. Yeye alikuwa tu employee wa county government, anaangalia maneno za county government, alichapa kweli kweli na polisi. Bomet, the whole governor wa Bomet anapigwa na polisi mpaka karibu macho jicho itoke. Na sasa kama polisi ndio inafaa watulinde kama tunafanya maandamano, na hao ndio sasa wamechukua side ya government. Au kazi yako kwa kikatiba ni kuhakikisha ya kuwa kuna usalama. Sasa kitu ningesema jukumu ni kwa polisi kuhakikisha kuna usalama kama tuko na maandamano.
Naam.
If you look at civilized nations, wanakuwa na maandamano kila saa na hakuna shida. There are many countries hata wametoa president kama Brazil, even though ilikuwa imenisadden kama mama alikuwa mama kama mimi. Kuna mwingine tayari karibu atolewe pia mama juu ya ufisadi. Na tunasema Wakenya tuache kulala. Kama president anacheka, hata ukisoma kwa Biblia, jana nilisomea watu kwa kitabu cha Chronicles, eh? Na nafikiri ni Mambo za Nyakati kwa Kiswahili. Kiswahili si mdomo yangu, lakini najaribu. Lakini ukisoma hata kwa Biblia, hata wakati Wanaisraeli walikuwa wamechoka, hata hao waliwaandamana, na hata hao walikuwa serious hata kukushinda, walifanya maajabu hata kutushinda.
Naam.
Sio watu wa upinzani huwa wanafanya the crimes.
Lakini ni polisi ndio wanaacha wengine wanaingia kwa kati yetu. So jukumu lao kama polisi ni kuhakikisha kuna usalama.
Lakini pia kuna wale ambao watasema kuwa wakati ambapo baadhi ya watu waliokuwa katika upinzani ambao sasa wako katika upinzani walipokuwa katika serikali ya mseto pia kulikuwa na ufisadi na hatujaona hatua zimechukuliwa dhidi yao. Je, upande wa upinzani una msingi wa kusema kuwa serikali hii ina ufisadi na inapaswa kuondoka iwapo imeshindwa kutatua ufisadi?
Unless wewe ni mtu blind, huwezi kucompare yale ilikuwa inasemwa kwa wakati wa serikali ya nusu mkate na ya sasa. Sasa tunaongea maneno ya mabilioni. The other time ilikuwa ni watu wana suspect. Kwa sasa ni vitu zinakuwa proven. Uliwatch juzi kama Anne Waiguru na huyu mama Kavura, anaitwa sijui na Josephine Kavura, walikuwa interviewed.
Josephine Kafura.
Huyu mama anatuambia na tuna watch, ni kama cinema, ni kama video, ni kama drama. Tuna watch akisema mtu tunaambiwa alikuwa ni hairdresser anatoa bilioni. Mimi ni mbunge, sijashika at one given time 5 million, maybe 3 nimejaribu. Sijashika kwa mkono yangu. We hairdresser unaniambia in a short time you are moving billions from one account to the other. Tuna watch. Uliona hiyo kwa the last government?
Naam, hebu tujaribu kumhusisha pia mbunge wa Dagoretti North kunradhi, Simba Arati.
There was nothing like that.
Mheshimiwa, labda unaweza kutueleza mipango ya kesho ni gani? Maandamano yanapaswa kuanza saa ngapi na wapi?
Kwanza nataka nishukuru kwa sababu ya kuingia katika studio zenu, lakini la kwanza nataka kusema kwamba kesho, ukweli ni kwamba tulikuwa tumepanga mipango kambambe na kwamba maandamano yangeanza kesho, lakini pia tumepea wakati. Unajua pia wakati ni matibabu. Tumesema kwamba tunawapa wale wahusika wa ufisadi mpaka Ijumaa. Kwa hivyo tumeahirisha kwamba kufika Ijumaa kama watakuwa wametoka ofisini, Jumatatu mji huu wananchi watukufu wa amani wataingia katika barabara zote. Vile vile baadaye tunatarajia kwamba nchi yote itafuatilia kuhakikisha kwamba watu hawa ambao ni wafisadi wameondoka ofisini.
Naam, Mheshimiwa Arati, umesema kuwa mmehairisha maandamano ya hapo kesho. Labda unaweza kutueleza kwa kina lile ambalo limewasababisha kufanya ama kuchukua hatua hiyo?
Sababu ambayo imetufanya ni kwamba tulikuwa tumeongea siku ya Alhamisi kwamba hawa watu kufika Ijumaa wangekuwa wameondoka ofisini, lakini pia pande zote sisi tumejaribu kuongea na washikadau wengine na vile vile kupanga wananchi sawasawa kuhakikisha kwamba maandamano ambayo yatafanyika si yale ya kawaida, kwa sababu nataka watu wengi tu watoke, watatoka katika miji zao, kwa sababu tunajua kwamba vyombo vya madola ambavyo ni polisi watajaribu kutumia kuvunja yale maandamano vile walivyofanya yale ya activists. Kwa hivyo tunasema kwamba siku ya Jumatatu ijayo polisi hawezi vunja yale maandamano kwa sababu watu tutakuwa wengi, na tumeamua kwamba wiki mzima itakuwa ni mikakati kamili kuhakikisha kwamba kama hao watu watakuwa wametoka kwa ofisi kufika Ijumaa, Jumatatu sisi watu wa Kenya kwa pande zote wataingia katika barabara kuhakikisha kwamba watu hawa wameondoka ofisini.
Naam, Mheshimiwa Arati, kumekuwa na tetesi kuwa kuna baadhi ya wabunge katika chama cha ODM na upinzani kwa jumla ambao wameweza ama waliweza kufaidi miradi ya NYS. Je, wewe huenda ukawa mmoja wao?
Nataka kusema kwamba hakuna miradi ambao wananchi wana code ama wa ODM wamefaidi kutokana na serikali hii ya Jubilee, haswa swala la NYS. Juzi tukiwa katika lile jukwaa la bunge tukiendelea kumchunguza Mama Waiguru, alisema kwamba kama mtu kama mimi nilikuwa nimekwenda kwa ofisi yake Nikaenda kumuuliza kwamba anipe vijana kwenda kufanya kazi kwa constituency yangu. Yeye kwa akili yake aliweza kupeana kwa Dagoretti South akidhania ni North, kwa sababu lile alilolifanya la South, wale ni wale watu wa Jubilee wakiwa katika serikali moja. Kwa hivyo hakuwa na nia yoyote ya kutupea sisi katika sehemu zetu ambazo ni slum kufanya usafi. Ile alikuwa nayo ni kwamba walikuwa wanataka kuendesha ile dhana tu kwamba kwa sababu ile mbunge wa Dagoretti South ni mtu wa mrengo wao, kwa hivyo alikuwa anawafurahisha. Hakuna yoyote ambaye mambo ya ufisadi ikiwe kwamba iko katika ODM ama iko katika CORD ama ikiwe katika Jubilee, ufisadi ni ufisadi na lazima litatajwa ni kwamba ni ufisadi.
Naam, Mheshimiwa Millie Odhiambo, nitakuuliza swali hilo hilo manake kumekuwa na hili swala la orodha ya wabunge 52 ambao wanasemekana walifaidi miradi ya NYS kutokana na labda kupokea tenda za kujenga zile Huduma Centers, lakini orodha hii haijawekwa wazi. Labda ni kwa nini na chama cha ODM hakijazungumzia hawa wabunge ambao wanasemekana pia ni wa kutoka kwa chama hicho?
Hatuwezi kuzungumzia juu sisi sio, hatuko serikali, hatuna that information. But I can tell you, wacha hii niseme kwa Kiingereza so that people can hear me in a language that I say perfectly, that I am not there, I do not intend to be there, and I will never be there because I do not support ufisadi.
Na kwa wale
So na sijasikia anybody kutoka kwa CORD ama kwa ODM kwa hiyo list, lakini kama kuna mtu yoyote kutoka ODM ama kwa CORD who is connected na ufisadi, we will not spare.
kwa hivyo mtachukua hatua gani?
Yes, because Kenya is going to the dogs. Every day I'm burying 20 people in my constituency juu ya ufisadi. Hiyo pesa kama nikipewa hata walete kwa CDF, I go and give people. Kuna wengi hawawezi kufika hospitali because they cannot access medicine. Wacha nikuambie, ikifika maneno ya chakula, maneno ya health, hakuna ukabila. The same way a Luo will be hungry is the same way a Kikuyu will be hungry. The same way a Luo will be sick is the same way a Kikuyu will be sick. So kwa hivyo kwa hii mi sioni hata maneno ya ukabila.
Naam.
Let us deal with corruption. Na ukikumbuka kuna wakati Uhuru alikuja bungeni na akasema is going to arrest people. Alipewa standing ovation across watu wa CORD na watu wa Jubilee, lakini after a while tukaona alikuwa anafanya tu PR exercise. Na ukisikia kama president mwenyewe ndiye anasema sasa nifanye nini, hiyo inamaanisha hawezi, anatuambia hawezi, na kama huwezi step aside. Mi nishafanya kosi ya kwa nini at a high level ya anti-corruption strategies, na tunaambiwa the greatest cure for anti-corruption is political will, na political goodwill must start with the president. Na kama president mwenyewe ndio amesema hawezi, amechoka, let me tell you, this country is going to the dogs unless Uhuru Kenyatta and William Ruto step aside.
Naam.
They must step aside.
Naam. Mheshimiwa Arati, labda unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo upinzani huwa inatoa taarifa kuhusiana na ufisadi. Kuna baadhi ya watu ambao huhisi kuwa huenda kama upinzani inaweza kugundua kuwa kuna ufisadi mahali fulani kabla haujafanyika, kutakuwa na tofauti zaidi. Je, mbinu ipo ya kugundua kama ufisadi uko katika ama uko katika zile stages za kuandaliwa?
Ufisadi huwezi, unajua kupanga ufisadi haiwezi kwamba inatokea moja kwa moja kwa vyombo vya habari ama kule nje, mpaka wakati watu wamekosana kule kugawanya yale ambao walikuwa wanataka kuibia nchi, ndio unapata kwamba yanatokea. Vile vile ni baada ya watu kukosa kuelewana ndiposa tunapata habari. Nataka niseme kwamba imekuwa ni mtindo, kwa sababu umemuuliza mwenzangu hapo mara ya kwanza kwamba ufisadi huu ambao umeonekana umekuwepo katika serikali iliyopita. Ufisadi huu ambao upo ni ule umesimamiwa na rais mwenyewe na makamu wake, yule deputy wake. Huu ni ufisadi ambao wale wakubwa wataki kupigana nao, wamevunja. Ukiangalia kama shirika la EACC vile walivyolivunja wao wenyewe, wakatoa Matemo, wakatoa Keino, wakawapea nyadhifa zingine walipromise wao kule nchi ya nchi.
Kwa hivyo serikali yenyewe ndiyo imehusika moja kwa moja katika mambo ya ufisadi, na hakuna vile tutashinda vita dhidi ya ufisadi kama Uhuru Kenyatta yuko uongozini, vile vile Ruto yuko uongozini. Mheshimiwa Ruto yeye anajulikana, sio kwamba ni kitu, hata ukiuliza mtoto mdogo nani anatangulia mambo ya ufisadi Kenya, mambo ya wizi, atakwambia mashamba ni nani, pesa.
Na nitakukatiza hapo mheshimiwa, manake hauwezi kusema kitu kama hicho bila kuwa na ithibati tosha kwenye runinga hii. Lakini unaweza kutueleza kuna wale ambao wanasema ama kama mbunge hapa Millie Odhiambo amesema kuwa hauwezi kulinganisha ufisadi wa sasa na ufisadi katika serikali ya mseto. Je, kuna ufisadi mdogo na ufisadi mkubwa? Si ufisadi ni ufisadi?
Ufisadi ni ufisadi, lakini umeona kule hata kule nchi ambazo zimeendelea kama China, wale ambao wanachaguliwa wakiingia kwa ofisi wanapelekwa kwa jela, wakiambiwa kwamba mkiiba hivi ndivyo mtavyokuwa. Lakini nataka nikwambie kwamba ufisadi ni ufisadi, lakini kuna ufisadi ambao unapita mipaka, ambapo unajua kuna mwizi wa kuku, kuna mwizi wa ng'ombe, kuna mwizi wa gari. Haiwezi lingana, kwa sababu wale wa chini utaweza mpeleka kanisani muombee, au ambao wanaiba gari, huyu hawezi muombea, lazima umfunge. Kwa hivyo ufisadi ambao umefanyika sasa ni pesa ambazo Mkenya wa hali yoyote, akuwe Mjaluo, Mkikuyu, Mgiriama, atalipa gharama ya wawezi ambao wako serikalini.
Na tafadhali ni let me be clear.
Naam.
I know sometimes Kiswahili may fail me. So let me repeat, I do not condone corruption, whether ni kama ni ya shilingi moja ama ni shilingi mbili. But what I want to tell you is this. We heard about corruption in the last government, and what happened is that from what we had and the processes they started, we never saw the glaring evidence like what we are seeing now.
Naam.
Hatujawahi kuona evidence kama leo. Tulikuwa tumeambiwa, na ningetaka nikuambia hata kama hizo zimepita, if we can find the people who are involved, let them be arrested.
Lakini kuna wale ambao naam, na sasa kama upinzani
Siwezi kuexcuse, lakini sasa ninataka kusema ya kuwa we have the evidence, it is being shown clearly. Alafu bado tunangoja nini? Na tunaona huyu mama anasema alipewa pesa. We are still cat walking vile deputy president anatuambia. We are cat walking over ufisadi. And then this one has reached abnormal proportions. Ufisadi ni ufisadi, yes, lakini hii imefika abnormal proportions. Hata ukisoma Biblia unaambiwa the person who takes the things of children and women, what fits for them to be done ni kuweka kitu kwa shingo and they be thrown in the ocean. That is what we should be dealing with hawa watu.
na kwa wale ambao husema labda kuna upinzani pia unaweza kutoa mfano kupitia wale ambao katika mirengo ya upinzani wametajwa katika kashfa za ufisadi. Je, mnaweza kuwachukulia hao wadogo hatua ili pia serikali iweze kuona kuwa hivi ndio tunavyostahili kufanya?
Yes, kama kuna watu kama wametajwa kama tuseme in our own systems, because then we have our own systems, but we are not the government, we cannot take action. Lazima ni serikali ndio ichukue hatua, sio sisi. The government must be the one to take action. Kwa hivyo kama wanataka kuchukua hatua kwa watu wa upinzani, kama wako na evidence, waendelee, but isiwe ni ya siasa.
Naam.
Juu sasa tumeona Jubilee is going completely off course. Wakenya wamechoka, tumechoka na ufisadi.
Naam. At Ivan.
The first lady cannot be doing a good job getting money for infants, for women who are dying in pregnancy, and others are dipping.
Naam.
Kwa mkono wa kulia analeta pesa, wa kushoto wengine wanaiba. You can't.
Naam, asante sana Mheshimiwa Millie Odhiambo kutoka eneo bunge la Mbita pamoja na wa Dagoretti North, Simba Arati. At Ivan Anthony katika mtandao wa Twitter anasema mbinu nyingine ni ya kuharibu tu muda, manake wakuu katika serikali wamekataa kuwajibika kuwachukulia hawa wezi hatua. Nadhani anaunga mkono hatua ya ODM kuandaa maandamano wiki ijayo siku ya Jumatatu. At Phil_Mike Mwangi anasema Maandamano ya CORD yatavuruga amani na kupelekea uharibifu wa mali ya raia wa kawaida, watafute njia mbadala. Ndiyo Kurunzi ya Leo, tukiwa tunazungumzia mbinu mbalimbali ambazo chama cha ODM inatumia katika kujaribu kupiga vita ufisadi katika taifa hili. Mbinu hiyo ambayo wataitumia siku ya Jumatatu ni ya maandamano katika jiji la Nairobi ili kujaribu kuishurutisha serikali kuchukua hatua dhidi ya ufisadi. Tumekuwa naye mbunge wa Dagoretti North ambaye ni Simba Arati pamoja na Millie Odhiambo kutoka Mbita. Asante sana kwa kutazama. Kesho pia ni siku, tukutane panapo majaliwa. Usiku mwema. Thank you, Mheshimiwa.
Wabunge wa Jubilee watatizwa walipokuwa wakijaribu kuuza sera za chama hicho katika kaunti ya Busia. Wanafunzi wa shule za upili waanza mtihani wao wa kitaifa kote nchini, zaidi ya 500,000 wakishiriki. Na Bi Charity Ngilu aikosoa serikali ya Jubilee kwa kutotimiza ahadi zake. Je, anapanga kuhama?
All right. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Choice 2017.